Kutokea hapa Crown Media, majina yangu ni Memorasia Sylvester, niko na Jonas Jones Jr ambaye anahakikisha tunaonekana vizuri kabisa, na Juma Ayo nimemfuata hapa kwa ajili ya kuzungumza naye mambo mbalimbali ya kimichezo ambayo nitamuuliza hii leo, utapata kuyatazama kupitia M15 TV. Kule YouTube tunapatikana kwa jina hilo, lakini kwenye Instagram tunapatikana kwa jina hilo hilo la M15 TV. Karibu tuungane na Juma Ayo kwa machache ambayo tutazungumza naye kuhusiana na michezo. Juma, vipi?
Safi, mambo?
Uko vizuri?
Niko vizuri kabisa.
Mambo yanakwenda?
Mazuri kabisa. Lete maneno.
Kazi
Kazi to kama hivi inapigika. Kazi inapigika kwa hiyo.
zinapigika?
Kweli kweli, yani hakuna kurudi nyuma. Mpaka inatoa vumbi. Kwa kazi inapigika. Yes.
Sawa, Juma, unaposti sana kwenye Instagram. Tuambie, mara mwisho umeposti kitu gani kinachohusiana na michezo?
Si leo. Leo nimeposti leo kuhusiana na michezo.
Vile vya kuandika vile ukiwa umevalia na kanzu yako ile.
Jana sijui juzi nadhani niliposti nikiwa nazungumzia kama nilisema Musa Bala ni kijani. Nadhani hiyo posti niliposti juzi. Kuna nini?
Umesema kama
Kama ni kijani basi nilipitiwa.
ulivyomelewa.
Nilikuwa nimelewa kidogo.
Ni mchezaji ambaye anasumbua sana ama una ripoti gani kuhusiana na mchezaji huyu?
Unajua hata mwanzo ripoti ambazo mimi nilipata ripoti ya kiongozi direct wa timu. Ananiambia, nilimuuliza vipi kuhusiana na huyu mchezaji anatajwa sana kuja Tanzania, ananiambia yes, huyu mchezaji ameshauzwa Yanga.
Kiongozi wa huyu mchezaji.
Wa timu ya Sfaxien. Ananiambia huyu mchezaji ameshauzwa Yanga. So that's why nilipata confidence pia ya kusema huyu mchezaji, kwa sababu unajua kama club ndio inamiliki mchezaji na inaweza ikasema kiongozi akasema huyu ameenda club fulani, manake I hope makubaliano yamefanyika kwamba mchezaji ameenda. Kwa hiyo nikasema kwa kujiamini mchezaji anakwenda Yanga. Lakini after two, kesho yake kiongozi mmoja wa Simba akaniambia, bwana no, huyu mchezaji sisi ndo tuko naye, tunazungumza naye na tumefikia hapa hapa na hapa, kwa sababu Yanga wao walizungumza na timu, unaona, lakini sisi tunazungumza na agent wa mchezaji na mchezaji mwenyewe tunakubaliana, then tuna. Kwa hiyo nikasema kumbe ile jambo bado liko katika mtazamo huo. Kwa hiyo kwenye kufuatilia zaidi nikarudi tena kwa yule kiongozi, nikawa tunafuatilia vyanzo tofauti tofauti, nikawa najiridhisha kwamba yule mchezaji Yanga kuna walifuata right channel, lakini hawakuwa wamezungumza na mchezaji, na mchezaji ndio anayekwenda kutumika. Kwa hiyo lazima pia upate muelewane naye. Wao walielewana na club na kwa utaratibu, kwa sababu mchezaji yuko kwenye club, club bado ana contract na club, Yanga walikuwa sawa sawa, lakini pia hata kama club ingeruhusu tunafanya business ya huyo mchezaji, mchezaji huwezi kufanya business yake kama hajazungumza. Lakini Simba walionekana pengine walishatengeneza huo ushawishi wa muda mrefu kwa mchezaji, na mchezaji akikubaliana, manake klabu haiwezi tena kuwa na ugumu. Kwa hiyo ndio maana unaona nilirudi kusema vile kwamba hapana, huyu mchezaji jambo lake kama tulivyokuwa tunapata taarifa mwanzo sio hivyo. Na hiyo inakupa picha kwamba hizi transfers news wakati mwingine ugumu wake ni kwamba right sources hazitoi taarifa sahihi, kwa sababu na club zetu hizi na zenyewe bado zinahitaji huduma za hizo taarifa wauze na kadhalika. Kwa hiyo taarifa zinakuja zinatoka zinakuja zinatoka. Kwa hiyo kadiri unavyopokea ndivyo ambavyo una report. Lakini ukiangalia swala la Musa Bala mpaka sasa hivi bado halijakamilika kwa upande wa Yanga kama ambavyo ilikuwepo, na Simba pia, kwa sababu ili ilikamilike inahitajika both side, kwa maana ya club iweze kuruhusu, kwa sababu hata ITC ya mchezaji itatolewa huko baada ya barua ya club kwenda kwenye shirikisho na kuruhusiwa kuja kutumika. Kwa hiyo mchezaji pia lazima akubali. Kwa hiyo ndio scenario yake ilivyo mpaka hivi sasa, lakini ukiendelea kufuatilia mpaka asubuhi hii nilikuwa nafuatilia, unaona bado Simba wamekuwa na room kubwa, yes, ya kuweza kumchukua huyu mchezaji kulikoni Yanga.
Juma, huoni kama unawachanganya mashabiki wako? Kwa sababu ukipata taarifa huku unairipoti, afu unakaa kidogo unapata tena taarifa ambayo unasema una confirm zaidi, unaripoti tena. Kwa hiyo kama mashabiki ambao wanakufuatilia wewe kwamba tunaamini kama Juma akisema hiki pengine inaweza kuwa ndio. Wengine wameshaichukua ile ya kwanza sasa kwamba Yanga tayari wameshamalizana nao, lakini wengine bado wamepokea ya pili tena ambao unasema Simba wamemalizana naye. Kipi wachukue sasa mashabiki zako?
Yaani kuchanganya watu inategemeana unachanganya afu unaandika kwa namna gani. Wakati mwingine pia inawezekana mtu anasoma kwa haraka zaidi. Unajua sasa hivi ni usajili na tuko kwenye tetesi. Kwa hiyo bado kwa kusema neno tetesi kwamba huyu mchezaji amemalizana na hiyo timu, bado inabaki hivyo kwamba hiyo ni tetesi na ukamilifu wake pengine mpaka klabu inapokuja kutoa taarifa Rasmi. Lakini kama nilivyokuambia, kadiri unavyopokea taarifa ndivyo ambavyo unazidi kufahamisha watu. Ni sawa na uende sehemu ajali imepatikana, ndani ya dakika 10 useme watu hapa wamefariki 8 tu. Alafu ukarudi tena masaa mawili miili imeongezeka. Watu hawapaswi kuchanganyikiwa, watu wanapaswa kujua kwamba kadiri ambavyo unapata taarifa ndivyo ambavyo una update watu. Kwa hiyo lakini pia tunajifunza kwamba okay, tunakuwa tu makini kwenye kuziripoti ili usijimalize zaidi. Lakini ukiangalia ni tetesi ambazo tunasema huku tetesi iliyopo ni kwamba mchezaji kamalizana tayari na Yanga. Baadaye ukipata taarifa no, Yanga hawajamalizana na huyu mchezaji kwa sababu kuna moja, unatoa sababu. Na ile ya kwanza pengine kama kutoa sababu unatoa sababu ya kwa nini unataka kubadilisha hii situation kwamba okay, kama au ingelikuwa ni wewe umeambiwa na kiongozi wa club kwamba no, huyo mchezaji unaniuliza tayari ameshasajiliwa, yani tushamuuza Yanga na huyu ni kiongozi wa club, unatakiwa kuripoti.
Taarifa ya kiongozi wa klabu unamwamini?
Yeah, of course, kwa sababu huyu yani ni sawa sana leo uongee na kiongozi wa Yanga mmoja wapo ambaye yuko kwenye anakuambia
Sasa inategemea sasa na unazungumza, kwa sababu viongozi wapo wengi kwenye klabu.
no, yani haiwezi.
Inategemea sasa, unaweza ukazungumza maybe na Ahmed akwambie umechukua.
Sasa Ahmed ni kiongozi. Kiongozi ni kiongozi. Haijalishi yeye ni nani, lakini ni kiongozi wa hiyo timu. Hata kapteni ni kiongozi. Kwa wote hao tunawaconsider kama viongozi. Kwa hiyo kiongozi akikwambia huyu tumemuuza, alafu kumbe wao makubaliano yao inaonekana walishakubaliana na club wakiwa wana imani kwamba aidha mchezaji naye hatopata shida ya kuuzwa, sio? Akamwambia huyu mchezaji pengine kama unaulizia kuna timu inamtaka, hapana, huyu tayari makubaliano yameshafanyika. Ni sasa na wewe sasa hivi ukubaliane na mtu kitu chako kwamba bwana hichi kitu nitakiuza, baadaye kumbe unatakiwa kuna mtu mwingine unatakiwa umconsult pia. Anamwambia hapana, wewe kama ulishakubaliana nao hamna bwana, waambie bwana hamna. Hii kitu iko hivi. Mimi ulikuja niambia. Lakini kule ushatoa taarifa kwamba hilo jambo liko. Kwa hiyo hayo mabadiliko yanakuwepo. Na sisi kwenye hizi transfer news tunazipata katika ugumu kwa sababu hakuna taarifa ya uhakika ya 100% ambayo utapewa na muhusika kwamba iko tayari. Kwa hiyo ukiangalia hiyo scenario ni kwamba kilichokuwa kimeshatokea mwanzo ni pengine Yanga wangezungumza na mchezaji, nadhani pengine ugumu wa hili jambo lisinge kuwepo. Lakini kama Simba wao walienda kuzungumza sasa na mwanamke anayeolewa, yule ndo anakwenda kwa lazima aridhie, alafu taarifa ije nyumbani. Kwa hiyo Yanga walizungumza na club, Simba wanazungumza na mchezaji. Kwa hiyo mchezaji akisharidhia ni rahisi Simba kwenda kumalizana na club, kwa sababu watakachokifanya ni kulipa pesa za kuvunja contract yake. Sasa Yanga huku wanapata shida kwamba okay, mchezaji mnaanza kuzungumza na pana, no, kama mshazungumza rudisheni pesa, mimi nataka kwenda huku. Kwa hiyo sisi the way tunapopokea taarifa ndivyo ambavyo sisi tuna report, na watu wanapaswa kujua kwamba taarifa hizi za usajili, kwa sababu tunazihangaikia kuzipata na uzipati kwenye right source ya moja kwa moja, kwa sababu wanazificha na wao kwao ni habari, tofauti na wenzetu huko kwamba klabu inaweza ikampa mtu Fabrizio akapata taarifa ya club moja kwa moja before hawajatoa. Sisi huku klabu haiwezi kuruhusu. Yanga unaweza kuongea na kiongozi wa Yanga akwambia kwa sababu nao wanaamini hiyo ni hela kwa upande wao. Kwa kadiri tunapopata hizi taarifa tunazi update na watu wanatakiwa kukubaliana kwamba anytime usajili mpaka dakika ya mwisho pia unaweza ukabadilika. Mikel Obi aliwahi kwenda jiji la Manchester pale. Watu wanasubiri hata nani, watu wamemokotea Manchester pale, watu wakampeleka Chelsea. Kwa hiyo wakati mwingine hivyo vitu vinakwenda vinabadilika, na sisi ambao tunaziripoti wala hazituumizi sana. Tunajua okay, sasa hivi lilikuwa hivi limebadilikia hivi. Kwa sababu unaweza kuambiwa Musa Bala amezungumza na Simba ameshakubaliana, lakini kama Yanga walishaongea na club na Yanga wakatia nguvu kwa mchezaji, wakaenda sasa tunaenda kwa mchezaji, Simba wanataka kutoa hiki na sisi tunataka tutoe hiki, mambo yanaweza karudi tena huko. Kwa hiyo it depends, but kwa hali yake ilivyo naona Simba wako kwenye room nzuri, kwa sababu unajua mwalimu, kwa mujibu wa Ahmed, mwalimu alizungumza na mchezaji. Mwalimu akizungumza na mchezaji anamwashua nafasi ya kucheza. Kwa mimi Memo nakutaka wewe uje kwenye timu yangu utacheza. Tofauti na huku Yanga kwamba inawezekana mwalimu, kwa sababu Yanga si hajatangaza mwalimu, inawezekana viongozi ndio walimuona ni mzuri, kwa hiyo viongozi wanataka kumsajili, lakini mwalimu atakapokuja anaweza akafika akaona huyu mchezaji mlimsajili mimi kwangu sio
Ni mara mia ni vizuri zaidi kama kocha
yes, recommendation ikitoka kwa coach, manake hata mchezaji anasema no, mimi nataka niende huku kwa huyu coach kwa sababu coach ananihakikishia nafasi ya kucheza. Na ile nafasi anayocheza huku Yanga anacheza Ucho na bado ana nafasi ya kutumika. Inawezekana huku mwalimu anaona no, kuna watu nawaacha kwenye timu yangu, nataka wewe ndo uje hapa na utapata nafasi. Kwa hiyo priority yake itakuwa ni kule ambako ana feel pia kucheza. Wachezaji wanataka pamoja na pesa, wanataka nafasi ili waendelee kuwa kwenye market ya kuuzika zaidi. Kwa hiyo naona Bala yuko kwenye hiyo position ya kwenda Simba, lakini unajua hizi bado ni rumors.
Tunaziweka inawezekana, yamkini, lakini at the end of the day itakapotimia, Simba sasa watakuja kusema, Yanga watakuja kusema, yule ambaye atamtangaza sasa ndo tutasema hii ni deal done na ni taarifa rasmi.
Pengine labda unamfahamu mchezaji huyo, utuambie sifa zake, lakini pengine atenda kama atenda Yanga au atenda Simba, watakuwa wamepata mchezaji wa namna gani?
No, ukiangalia mechi ambazo tuliangalia za Sfaxien wakicheza na Simba hapa, ni mchezaji mzuri, alivuruga, alifanya kazi nzuri, na unajua wakati mwingine usajili ni kamali, unaweza ukafanikiwa huko Sfaxien na ukaja hapo ukastruggle kwa sababu uko kwenye klabu mpya, unakutana na wachezaji wapya. Lakini kwangu nilimuona ni mchezaji ambaye yuko aggressive sana na kazi yake ni kweli kweli, anapiga kazi. Lakini wasiwasi wangu ni kwamba akienda Yanga, ile nafasi kule Yanga kuna watu ambao bado wana energy, kwa sababu ni mchezaji wa nje. Akija, yes, kiungo ni mchezaji wa nje, Aucho ni mchezaji wa nje, na mostly wachezaji wa nje wanapoletwa, lengo la viongozi ni kwamba haja isaidie timu ifanye vizuri, kuliko ni mchezaji wa nje anakuja anakaa benchi muda mrefu.
Kiungo huyo.
Simba huku unaona kina Mavambo, taarifa zipo za kuondoka, sio? Wakiondoka manake kwenye klabu ya Simba Kagoma pekee hatoshi. Ukiwa na mchezaji wa nje tayari unaongeza nguvu kwenye eneo hilo, tayari Ngoma ameondoka. Kwa hiyo unaangalia position anayocheza, at least unapata nafasi kwamba Simba nafasi ya kutumika ni kubwa kuliko ni Yanga. Sio kwamba huko Yanga hawezi kumweka Aucho benchi, naona anaweza kumweka kwa sababu pia Aucho unaona career yake inaelekea mwisho. Anaweza akacheza huu msimu, msimu unaofuata Yanga akaamua kubaki na Musa Konta kama atakuwa anaona kwamba wameweza kukamilisha zoezi lake. Lakini Simba ni mchezaji ambaye akija obvious atapata nafasi, kwa sababu hiyo nafasi anayotumika wapo wachezaji wachache, lakini pia wenye uwezo the same na wachezaji ambao wako upande mwingine wa Yanga. Lakini kwangu mimi ni mchezaji mzuri niliyomuona, though siwezi kusema kama nimemfuatilia kwa kiasi hicho, kwa sababu hatuwezi kufuatilia ligi ya huko kwa kila siku. Lakini ukiangalia kwenye mechi international competition ambao walikutana kwenye mechi ya Simba, of course alikutana na ugumu, lakini ulikuwa unamuona, kwa sababu kumtambua mchezaji ni namna ambavyo akiwa na mpira, ambapo timu haina mpira, namna ambavyo anacheza. Bado yuko kwenye age ambayo unaona kabisa ndani ya misimu miwili mitatu anaweza akaiofa timu kitu. Na ligi yetu pia, au kwenye klabu kama ya Simba pale unaona kuna kiungo wa namna hii anakosekana. Ngoma alikuwa anacheza, lakini energy yake sasa hivi imeshuka kutokana na age pia. Kwa hiyo ni mtu ambaye akifika anaweza akamtua kazi chafu akacheza kwa muda mrefu, na sio mtu ambaye anaweza kana anasumbuliwa na injury na mara kwa mara. Kwa hiyo kwangu mimi naona ni mchezaji ambaye Simba au Yanga, timu yote itakayompata kwa imepata mchezaji mzuri. Lakini ukiniuliza mimi nadhani Simba atakuwa na position nzuri kwa kutokana na aina ya wachezaji waliopo kuliko ni huku Yanga, kwa sababu Mudathir yupo na Mudathir anaweza akacheza kwenye hiyo position. Ukimwangalia Duke sasa hivi anafanya vizuri pia, unamwangalia Aucho, hao ni wachezaji ambao bado ni competitor wazuri tu ambao anaweza kaa na mchezaji akawa ana compete na mchezaji mwingine kwa ajili ya nafasi, anapata ugumu. Lakini I believe Simba anaweza sipati sana ule ugumu. Hata wewe leo ukiambia bwana nenda katangaze sehemu fulani ambapo hakuna ushindani fulani wa ile nafasi, ni rahisi zaidi kuonesha kuliko ni sehemu ambapo mko wawili watatu na wote viwango vyenu either viko vinashabihiana, mna struggle sana. Kwa mwalimu anapata wakati mgumu ni nani amtumie. Kwa kwangu mimi nadhani Balla akienda Simba atakuwa free zaidi kutumika kulikoni akienda Yanga.
Sawa, dirisha kubwa la usajili pengine tunalisubiri kwa Simba na Yanga, wote tunaona wakifanya maboresho. Tunamalizia. Unafikiri ni timu gani kati ya Simba na Yanga ambao wanahitaji maboresho makubwa zaidi kuelekea kwenye msimu ujao?
Simba ndo wanahitaji maboresho makubwa kwa sababu wao hawajafanya vizuri kwenye kuchukua kombe kwa msimu, lakini of course kuna progress unaiona. Lakini Yanga ukiangalia wao wana maeneo, mashimo yao ni madogo ya kuziba. Na labda wataleta striker, watamleta kiungo wa juu kidogo kwa sababu Aziz Ki ametoka, sio? Simba mpaka sasa unaona wanaacha wachezaji, bado wanaacha wachezaji. Na Ahmed pia amethibitisha kwamba viongozi wanahitaji striker mwingine kuongeza nguvu kwa kina Mukwala pale. Kwa ukiangalia mwenye mahitaji makubwa ni Simba, ili msimu unaokuja wawe washindani hasa kwenye ligi. Na unajua sio kwamba hata msimu uliomalizika Simba walisajili vibaya, ni vile hawajachukua kombe. Kwa hiyo matarajio hayajafikiwa. Kwa hiyo lazima ulete tena wachezaji wengine ambao watafikia matarajio ya club. Matarajio ya club ni kuchukua ubingwa kwa sababu wana ukame wa kuchukua ubingwa. Kwa kwangu mimi ambaye anahitaji kuwa makini, usajili mkubwa na kuwa makini kwenye dirisha hili la usajili ni Simba, sio Yanga. Yanga wana maeneo machache ambayo wanaweza kaziba na bado wakawa na ile ile timu yao na wakafanya vizuri.
Na la kumalizia Juma, kwenye masuala haya ya usajili.
Masuala ya usajili, lazima vilabu viwe makini kwenye kusajili. Wasisajili wachezaji ambao hawajawa scout, yani hawaja take time kuwa scout, kujiridhisha. Sasa hivi mawakala wanafanya kazi, wanaleta wachezaji, unaelewa. Lakini usipokee tu mchezaji as long as unaambiwa sifa zake za nyuma, unaonyeshwa video zake za nyuma, wakati currently mchezaji hakuwa active, anakuja kuchukua muda mrefu kuingia kwenye team. Unaona, tunawaita usajili wa 10%. Ni usajili fulani hivi ambao baada ya miezi 6 tena watu huyu alitoka wapi, alicheza wapi, huoni impact yake ya moja kwa moja. Lakini kingine pia vilabu hivi vikubwa na vilabu vingine, usajili dirisha likifunguliwa ni muda wa kuingiza wachezaji kwenye mfumo, sio muda wa kukimbizana kutafuta wachezaji. Wanapaswa kufanya usajili muda mrefu, kuwafuatilia wachezaji, kujiridhisha na kuanza kuwatongoza, kuwatengeneza wachezaji kuja kuwasajili. Timu nyingi zinaweza kazi zinafeli kwa sababu wanakuwa too late kwenye kusajili. Kwa mwisho wa siku wachezaji wazuri wanasajiliwa mapema au wanaongeza contract kwenye vilabu vyao. Unakuta ulikuwa unamtaka mchezaji mzuri, alishaongeza contract ya 2 years ama kuvunja tu mkataba tena, gharama sio kama ambavyo ungempata mapema akiwa anaamini nitakwenda sehemu fulani. Na hii ni kwa timu zote. Sasa ukidelay kwamba dirisha likifunguliwa ndio uanze kwenda kutafuta tafuta uweze kupata wachezaji wazuri ndani ya muda mfupi, mwisho wake utakuwa unaletea wachezaji, unapewa huyu acheza nje, alishacheza Europe amerudi, hana timu, unamsajili, unadanganya watu dola laki ngapi, kumbe mchezaji wa dola 50,000 hapo. Mkija hapa siku mbili tatu injury chini, mnamtoa tena kaa benchi, watu wanaanza kuongea, mnaonekana mlipiga pesa na hakuna usajili mzuri ambao ulifanyika. Nadhani hilo ndo naweza nikazungumza.
Kwa dakika moja, Juma, tajiri ulimuelewa yale maneno yake? Kwa sababu watu walikuwa wanaisubiri kauli yake, lakini wengine wakasema kwamba aliyoyazungumza tumeshazoea bwana kumuona akiyazungumza, hata msimu uliopita alizungumza hivyo hivyo, lakini ndio hivyo bado anasema kwamba hela imeongezeka hela ya kwa ajili ya Simba kwenye usajili, lakini kitu ambacho wengi wanahoji, yani hela anazozungumza hela ni nyingi, lakini mafanikio yanakuwa machache sana kwa Simba.
Nilimuelewa kwenye engo moja kwamba atatoa pesa kwa ajili ya usajili. Nadhani hiyo iko sawa sawa ili timu ifanye usajili. Lakini sikumuelewa kwenye kusema sijui milioni bilioni 87 sijui. Mimi kwa kweli sikumuelewa kwa sababu nilikuwa nasema kwa status ya mtu kama Mo anapaswa kuzungumza vitu vikubwa zaidi. Sasa hivi kuna matatizo mengi yameonekana kwenye club, pengine wangekuja kuya-address hayo, kuambia wana Simba wanajipangaje, yani wangezungumza kwamba okay, kuna ku pinpoint tatizo limekuwa ni nini, miaka hii wafanye vizuri, then waseme wanavyojipanga. Lakini ukianza kutaja ni kama anashtaki kwa mtu fulani kwamba no, nyinyi mnasema hivyo wakati mimi natoa pesa, of which sio jambo zuri, na ile nimelisema kwamba no, sidhani kama iko sawa sawa, lakini kitendo cha kusema ataendelea kutoa pesa kwa ajili ya usajili ndio ni jambo zuri kwa wanasimba, na ni kwa sababu yuko pale kwa kupata faida pia, japo hakusema ametoa bilioni 87 na yeye ameingiza bilioni ngapi, ambao watu pia walipaswa kusikia kwamba okay.
Hizo bilioni 87 ni kwa msimu tuseme ambao umemalizika.
Sasa, yeah, amesema inawezekana isiwe hivyo kwa huu msimu. Amezungumzia overall ambao wanatoa na mishahara na pesa ambazo haziko kwenye mfumo na ambazo unaingiza, so ni vitu fulani ambavyo pengine vile alivyokuwa anavizungumza vingeenda kuzungumzwa kwenye mikutano mikuu ya club na nini na nini, havikuwa vinawahusu watu sana direct, lakini yeye kama mtu wa juu na rais atoe direction, dira ikoje ya Simba kufanya vizuri na wanajipanga namna gani na ku bounce back, lakini shida ilikuwa wapi, kuliko ni haya mambo ya kutoa. Watu wanajua anatoa pesa, lakini na yeye anapata pesa kupitia Simba. Kwa mimi sikumuelewa kwenye engo hiyo, lakini kusema atatoa pesa manake bado Mo anaridhia na anaonyesha mapenzi yake ya dhati kwamba no, hawajakata tamaa, anahitaji kufanya vizuri zaidi.
Shukrani sana.
Asante.